Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza mada muhimu kuhusu sababu zinazopelekea magonjwa ya figo. Figo ni viungo viwili vidogo vilivyopo chini ya mbavu ambazo zina jukumu muhimu katika mwili. Figo huchuja takriban lita 50 za damu kila siku, zikiondoa taka na maji ya ziada kupitia mkojo. Pia zinadhibiti kiwango cha maji mwilini, madini kama sodium na potassium na kusaidia kudhibiti shinikizo la damu. Takwimu za ugonjwa wa figo. Zaidi ya watu milioni 850 duniani wanakabiliwa na ugonjwa wa figo. Ugonjwa huu ni sababu kuu ya vifo vya mapema huku ikiongezeka kwa kasi katika nchi zinazoendelea. Kufahamu sababu na vyanzo vya ugonjwa wa figo ni hatua ya kwanza ya kulinda dhidi ya athari zake mbaya. Sasa leo tutajifunza sababu kuu au vyanzo vya ugonjwa wa figo. Jambo la kwanza ni magonjwa sugu kama shinikizo la juu la damu. Shinikizo la juu la damu lisilotibiwa kuharibu mishipa midogo inayosambaza damu kwenye figo. Mishipa inapoharibiwa, figo hushindwa kuchuja damu ipasavyo, na hali hii inaweza kusababishwa kushindwa kwa figo. Kisukari. Sukari nyingi kwenye damu huathiri nephrons, sehemu za kuchuja damu kwenye figo, hali inayoitwa diabetic nephropathy. Hii ni mojawapo ya vyanzo vikuu vya ugonjwa huu sugu. Maambukizi na magonjwa. Maambukizi ya urinary tract infection, mfumo wa mkojo. Maambukizi haya yanapokuwa sugu na kusafiri hadi kwenye figo yanaweza kusababisha uharibifu wa kudumu. Glomerulonephritis, yaani ni aina nyingine ya maambukizi. Hii ni hali ambapo sehemu ya kuchujia damu glomeruli huvimba na kushindwa kufanya kazi inayosababishwa na maambukizi au magonjwa ya kinga ya mwili. Tabia na mazingira. Matumizi ya dawa. Dawa za kupunguza maumivu kama zinazotumika mara kwa mara kwa muda mrefu huongeza mzigo kwenye figo na kusababisha uharibifu. Lishe duni. Ulaji wa chumvi nyingi, vyakula vya mafuta mengi na sukari huzidisha athari za shinikizo la juu la damu na kisukari vinayopelekea uharibifu wa figo. Unywaji mdogo wa maji. Kutokunywa maji mwilini husababisha mawe ya figo, kidney stones, ambao huongeza hatari ya maambukizi ya bakteria na matatizo mengine ya figo. Sababu za maumbile na kinasaba. Magonjwa ya kurithi kama polycystic kidney disease husababisha uvimbe kwenye figo, hali inayoweza kuharibu viungo hivi taratibu. Uvutaji wa sigara na matumizi ya pombe. Uvutaji wa sigara hupunguza mtiririko wa damu kwenye figo, huku pombe nyingi ikisababisha madhara ya moja kwa moja kwenye nephrons. Asante kwa kunisikiliza, tukutane katika mada ijayo. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare maudhui haya kwa marafiki.